Hakuna sheria yoyote iliyotungwa na bunge inayosema mtu yoyote atakayezungumzia matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025 atakuwa amefanya kosa la jinai na adhabu yake itakuwa kufungwa jela miaka 5. Hakuna hiyo sheria ya hivyo. Na nchi haiongozwi kwa matamko. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana Dr. Emmanuel Nchimbi wakati anaapa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliapa kwamba atalinda katiba. Aliapa, mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa uhuru wa watu kutoa maoni. Kwa hiyo alichokiapa Dr. Emmanuel Nchimbi ni kwamba ameapa kulinda uhuru wa watu kutoa maoni yao, hata kama hayo maoni yanahusu tarehe 29 Oktoba, kwa sababu ukisema kwamba watu wasiongelee tarehe 29 Oktoba 2025 kilitokea nini, wakati kuna watu ndugu zao wamekufa, na tunakubali kwamba kweli wamekufa hao watu, na tunakubali kwamba ili tuweze kuliponya taifa tuunde tume, tumeunda tume, unawanyamazishaje watu? Mimi nadhani kwa kumalizia kwanza kwenye hatua ya kwanza ya swali lako, kama kuna kosa kubwa sana ambalo tumelifanya kwenye hatua hii, kuna kosa ambalo limefanyika kwenye hatua hii, ni hiyo kauli iliyotolewa na makamu wa rais jana.
Na hatuoni kwamba pengine imetolewa kwa nia njema na kwa sababu ya madai kwamba ni kukumbusha watu machungu yaliyotokea.
Hakuna nia njema inayovunja katiba. Katiba imesema watu waongee, watoe maoni. Dr. Emmanuel Nchimbi sio katiba. Katiba inataka watu watoe maoni yao. Hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, haiongozwi kwa mujibu wa matamko. Na jambo lolote haramu haliwezi kuwa halali eti kwa sababu limetamkwa na fulani. Yaani kwa sababu kauli imetolewa na makamu wa rais ya kukataza watu wasiongelee mambo ya tarehe 29 Oktoba, kwa hiyo hiyo kauli inakuwa ni halali. Uhalali wa kauli au uharamu wa kauli utapimwa kwa namna ambavyo kauli hiyo inaheshimu katiba. Kwa hiyo ukienda kuangalia katiba, katiba inasema kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake kwenye jambo lolote lile. Kama mnataka kuponya taifa, tafuteni namna ambayo haivunji katiba. Namna ambayo haiingilii uhuru na haki za watu. Watu waweze kunyamaza, kwa sababu kesho utaambiwa usizungumzie Simba alivyotolewa jana kwenye Klabu Bingwa Afrika. Usizungumzie hiyo. Na anaweza ikatolewa hata na rais, labda yeye ni mshabiki wa Simba. Anaona Yanga wanaongeaongea sana kule, wanawazodoa, akasema tu bana, kuanzia leo mambo ya kujadili Simba kufungwa au kutolewa mapema kwenye klabu bingwa msiyazungumze. Sasa hii nchi ikiwa na matamko, tutafika kule tunakotaka kufika. Ndio maana tukajiwekea katiba, tukajiwekea sheria, na mlinzi namba 1 wa katiba ya nchi ni rais. Mlinzi namba 2 ni makamu wa rais. Kwa natarajia wakati wote makamu wa rais anapotoa kauli zake